الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة والسلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. ما زلنا نواصل الكلام وكلامنا اليوم سيكون في الأسود العنسي. هذه هي محل الشاهد الذي سنتكلم عنه بإذن الله سبحانه وتعالى. ذكرنا في الدروس الماضية بعض القبائل التي ارتدوا بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، ورأينا رسالة أبي بكر الصديق رضي الله عنه حينما كتب رسالته وأرسل هذه الرسالة إلى كل من كان في الإسلام ومن ارتد عن الإسلام. Leo nukta yetu ya kwanza tutakayoiona katika wale waliopigwa vita ni mtu mmoja anaitwa Al-Aswadu Al-Ansiyu, kwa jina lingine anaitwa Abhala ibnu Ka'bi. Iddaa nubuwa, huyu bwana alidai utume. Wa kharaja fi 700 muqatil, na alitoka fi 700. Watoto waliokuwa hapo nje tunaomba hatutaki fujo, mtapokea fimbo. Umefahamiana? Iddaa nubuwa, walidai utume au walidai utume. Wa kharaja fi 700 muqatil, na alitoka na watu 700 wapiganaji. Zama na Rasulillah, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakaswada Sanaa, akaelekea katika mji wa Sanaa. Sanaa iko Yemen mpaka leo inaitwa hivyo Sanaa. Wa ghalaba alaiha, na akaushinda ule mji, akaweza akafanikiwa kuutawala. Wastawthaqat, na ikamwamini alyamanu kullaha lahu, yote ikawa kwake, yote ikamwamini yeye. Wastawthaqat alyaman, ikamwamini, yani manake watu wa Yemen wakamwamini, kullaha, yote kwake yeye. Wajala amruhu, na likawa sasa jambo lake, yastatiru, likiwa linazidi kupanda, linazidi kupaa, istitara asharara, kama vile kuruka kwa zile cheche za moto. Ndio jambo lake likawa linakuwa. Yeye anadai ni mtume, anazidi kutanua kila siku, watu wanaongezeka. Wastaghladha amruhu, na jambo lake likawa kubwa, likawa zito. Wartadda khalqun, na likaritadi kundi kubwa tu, min ahli al-Yaman, la watu wa Yemen, kwa sababu ya huyu bwana. Watuwufia Rasulullahi, na mpaka mtume anakufa, Wa huwa ala dhalika, huyu bwana yupo katika hali hiyo hiyo, adai utume na watu kila siku waongezeka. Tunaelewana? Waqad qatalahu, na hakika huyu bwana aliuliwa na kiongozi mmoja wa Kiislamu, sahaba mmoja ambaye anaitwa Fairuzu Ad-Dailami. Fairuzi Ad-Dailami huyu ndiye aliyeweza kumshughulikia huyu bwana Al-Aswad aliyejiita kuwa nabii zama na Abi Bakar, katika zama za utawala wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wa kana al-Aswad, na alikuwa huyu Al-Aswad, huyu bwana anayedai utume, naiman, alikuwa amelala, sakarana, tena akiwa amelewa akiwa amelewa. Fadharabahu, akampiga dharbatan, pigo moja tu, bisaifi, la upanga. Jamaa yupo kwenye kasiri yake ametulia, huyu Fairuzi akaingia akampiga upanga. Fakhara, akapiga kelele, kaashaddi khuwari, kwa sauti kali kabisa, thaurin, ya ng'ombe dume. Thauri ni ng'ombe dume. Kaashaddi khuwari, kama vile sauti kali, thaurin, ya ng'ombe, sumia qattu, iliyosikika. Yani sauti yake aliyopiga ni zaidi hata ya huyu ng'ombe dume. Sumia qattu, hiyo sauti aliyopiga haikuwahi kusikiwa zaidi ya siku hiyo. Fabtadara alharasu, fabtadara, wakafanya haraka, alharasu, wale walinzi, ila almaksura, kwenda katika maksura. Ilikuwa ndani ya ile ngome yake anayoishi, qala tunaita ngome, ilikuwa na kijieneo chake mwenyewe kama kijichumba hivi, ndio huko kama ndio ajifanya anapokea wahi kwenye hicho kijichumba, ndio kinaitwa almaksura. Fabtadara alharasu, wakafanya haraka wale walinzi, ila almaksura, kwenda katika kile kijinyumba au kijichumba. Faqalu, wakasema, ma hadha, ma hadha, nini hiki, nini hiki? Faqalat zawjatu, mkewe akasema. Mkewe nani? Yule Aswad ambaye ajifanya nani? Mtume. Mkewe akasema, wakanat imraatan saliha, na alikuwa ni mke mwema. Alikuwa mkewe alikuwa Muislamu, ima jamaa huyo ndio alikuwa kafiri. Sasa yule mke akasema, annabiyu yuha ilaihi, nabii anateremshiwa wahi. Jamani, hata msiogope, nabii leo anateremshiwa. Yeye kashajua kwamba hapa jamaa anashughulikiwa lakini akasema nabii anapewa wahi. Farajau, wale walinzi wakaona, kama basi nabii anapewa wahi, wakaamua kurudi zao, wakarudi nyuma baada ya kusikia kuwa nabii apewa wahi. Fajtamaa almuslimuna, wakajikusanya Waislamu, walkafiruna, na makafiri. Na kwenye ile ngome sasa, baada ya kusikia kuwa kuna fujo, kabidi watu waje sasa wasikilize, wasio Waislamu na waliokuwa Waislamu. Alladhina, ambao lam yutabi'uhu, hawakumfuata, wale makafiri ambao pia hawakumfuata na Waislamu ambao walikuwa eneo lile lakini hawakumfuata, wakajikusanya haula alhisni, kando ya ile ngome, alladhi, ambayo fihi, ndani yake kuna nani? Al-Aswadu al-Ansiyu. Watu wakajikusanya sasa pale nje baada ya kusikia ule ukelele, maana ni ukelele mkubwa. Fanada munadi almuslimina, akaita yule mwenye kuwaita Waislamu akasema, ashhadu anna Muhammadan rasul. Yani yule bwana aliyekwenda kumkata akatoka nje akaita, Mshughulikiaji, Kiswahili wanasema mkandaji. Akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Abhala kadhabu, na leo nimejua kuwa huyu Abhala ni nani? Ni muongo, si nabii. Wa alqa ilaihim, na akawatupia raasahu, kichwa chake. Maana zamani ilikuwa ukikatwa, yani ukiuliwa, mtu hakuachi vipi, achukua kichwa ikiwa ni ushahidi. Wa alqa ilaihim rasahu, akawatupia kichwa chake. Fanhazama ashabul aswadi, wakakimbia wale wafuasi wa Aswad. Baada ya kuona kiongozi amekufa, wakakimbia. Wale walinzi na wafuasi, maana yake lile jeshi lake la watu takriban mia ngapi? 700, wale maswahaba zake. Nesa na maswahaba.
Mkewe alikuwa anaangalia.
Anaangalia tu ile shughuli inapoendelea. Hapa Tanzania kuna mwanamke yule, si mwanamke alijitokeza, ilikuwa ni mkoa huu wa Pwani pia. Akawa naye na maswahaba zake na nini, anasema ameteremshiwa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Na kuna mwanaume mwingine sijui ni mkoa gani, lakini ni hapa hapa Tanzania, yeye pia alikuwa akijiita nabii. Sasa siku moja anahojiwa, wewe ni nabii? Asema mimi nabii kweli kweli. Sasa watu wanacheka. Kuna mtu mmoja akasema, jamani msicheke bwana, mnamkatisha tamaa. Eti tusicheke. Kwani kuna alimtuma ajiite nabii? Sasa msicheke jamani, mnamkatisha tamaa. Allahu musta'an. Fanhazama ashabu al-aswad, wakakimbia wale wafuasi wa Aswad, watabiahum nnasu, watu wakaanza kuwafuata. Yakhudhunahum, wakiwaua, fi kulli tariqin, katika kila njia, wakikutana nao wanawaua. Hili ni tukio la kwanza katika yale makabila tuliona kule mwanzo walioritadi baada ya kufa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa pili ni Tulaihatul Asadi. Kana Tulaihatul Asadi, alikuwa huyu Tulaiha kad irtadda, aliritadi fi hayati nabii, katika maisha ya mtume, kipindi ambacho mtume bado yuko hai, huyu bwana akaritadi. Falamma mata Rasulullahi, alipokufa mtume sallallahu alaihi wasallam, irtadda Uyaina ibn Hisni, akaritadi nani? Uyaina ibn Hisn ambaye alikuwa katika maswahaba, anil Islam, akaritadi akaacha Uislamu. Wakama, na akasimama huyu Uyaina bimuazaratihi, kwa kumpa nini? Nguvu. Litu'minu billahi wa rasulihi watu'azziruhu watuwaqqiruhu watusabbihuhu. Watu'azziruhu ni kule kumpa nguvu, muazara. Kwa hiyo Uyaina naye aliporitadi akamfuata Tulaihatul Asadi, akampa nini? Nguvu, kumwambia bwana, kuanzia sasa tutakuwa pamoja. Waqala liqaumihi, tena isitoshe huyu Uyaina baada ya mtume kufa aliporitadi akawaambia watu wake, wallahi, naapa kwa Allah, la nabiyun min bani Asadi, huyu nabii kati ambaye ni katika Bani Asadi, ambaye ni nani? Tulaihatul Asadi. Tumeelewana? Anaungwa mkono na nani? Na Uyaina, ambaye huyu Uyaina alikuwa ni nani? Swahaba. Kwa anakuja kuwapotosha watu, na ndio fikra hizi mpaka leo ziko. Mfano tuje nini, naudhu billahi min dhalik. Mfano shekhe akiritadi, utasikia watu wasema Wakristo, umeona kama ule dini yenu ingekuwa ya kweli asingefanya nini? Asinge. Ile si hoja. Na manake muda mwingine mtu asema yule ameritadi kwa sababu anawajua kindakindaki. Na kweli baadhi ya watu wanaweza wakaghurika wakamfuata. Kwa hiyo huyo Uyaina aliporitadi, alipoingia kwenye mimila yake, akasema, akawaambia watu wake, wallahi la nabiyyu min bani Asad, huyo nabii wa Bani Asad ahabu ilayya, huyo anavutia sana, sana kwangu, Min nabii min Bani Hashim, kuliko yule nabii wa ambaye ni mtume Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Waqad mata Muhammad, kisha anasema Muhammad ashakufa. Wa hadha Tulaiha, huyu ni Tulaiha, fattabi'uhu, mfuateni. Wa fawafaqa qaumuhu, watu wake wakamwafiki, ambao wanaitwa Banu Fazara, wanaitwa Banu Fazara. Fawafaqa qaumuhu Banu Fazara, wakamuwafiki watu wake ambao wanaitwa Banu Fazara, ala dhalika, juu ya ile rai yake, ule msimamo wake, wakaamua kumfuata Tulaiha kwa nabii. Falamma kasarahum Khalid, Khalid alipowavunja vunja, alipowashughulikia. Falamma kasarahum, alipowavunja Khalid ibn al-Walid, haraba Tulaiha bimraatihi ila Sham. Tulaiha akakimbia na mkewe, wakaenda wapi? Wakaenda Sham. Akaona siwezi kufa mbele ya Khalid. Thumma rajaa ba'da dhalika, kisha akarudi baada ya hapo ila alislami, katika Uislamu. Yeye akaja akasilimu tena. Thumma rajaa ba'da dhalika ila alislam, baada ya hapo akarudi katika Uislamu huyu Tulaiha. Wa dhahaba ila Makka, na akaenda Makka mu'tamiran, kufanya umra, zamana Siddiqi, katika utawala wa Abu Bakar. Wastahya, na akaona haya, an yuwajiha Siddiqa, kumwelekea nani? Yani akaona haya kwenda kukutana na Abu Bakari, an yuwajiha, kule kumwelekea, muddata hayati, muda aliyokuwepo nani? Abu Bakari. Jamaa yule hakuenda kabisa kuonana na Abu Bakari hivi. Haya kuwa nimeritadi, nimefanya makubwa huko, afu baadaye nimerudi, anaona haya. Waraja, na alirudi katika safu, fashahida alqitala, akashuhudilia. Waraja, hapa alikuwa wapi? Alikuwa Maka. Waraja, akarudi wapi? Kule Sham. Fashahida alqitala, akashuhudilia vita, ma Khalid, akiwa na Khalid, fil Yarmuk, katika vita inayoitwa Ghazwatu al-Yarmuk, tutakuja kuiona, wa ghairiha, na vita vinginevyo. Wakataba Siddiq, na akaandika Abu Bakari Siddiq, akaandika barua ila Khalid, kumtumia Khalid, akamwambia istashir Tulaiha fil harbi wala tuamirhu, mtake ushauri nani? Tulaiha katika vita, wala usimpe uongozi. Usimpe nini? Uongozi. Wewe mtake ushauri, istashiru, mtake ushauri katika masala ya vita, kwa sababu ni mtu ambaye ana khibra, ana uwezo wa nini? Wa vita, anajua mapambano, kwa hiyo atatumiwa. Lakini katika upande wa nini? Upande wa ushauri utamtumia, upande wa nani mwambia shehe tawakaf kidogo, taratibu. Kila kiongozi anakuwa na mtazamo wake wa mbali anauona. Na hata hivyo inawezekana mtu kama alikuwa ni shehe akisilimu, aliritadi akarudi, mwambie shehe, sasa wewe kuwa tu maamuma. Sababu inawezekana ukawa umerudi lakini bado na chembe chembe zako za nani, za kafiri huko, ukawasumbua watu. Kwa hiyo bakia tu katika hali yako ile ya kawaida. Huyu ni mtu wa pili. Watatu, kwa hiyo huyu Tulaiha yeye alitubia, yeye alitubia. Watatu ni Asadun wa Ghatafan. Haya Asad wa Ghatafan, haya ni makabila. Lamma kadima, pindi ulipokuja wafdu Asadi, huu ugeni wa Asad wa Ghatafan, ala Abi Bakar, walipokuja Abu Bakar, yasalunahu sulha, wakimwomba suluhu, wafanya suluhu. Khayyarahum, Abu Bakari akawakhiarisha, baina harbin mujlia, wachague vita yenye kuangamiza, au hitwatin mukhuzia, au udhalili wenye kufedhehesha, udhalili wenye kufedhehesha.
Asad na Ghatafan ni moja katika makabila ambayo yaliritadi. Abubakar alipoanza sasa mbinu za kuanza kuwadhibiti hawa, ndiyo kadima wafdu Asadi wa Ghatafan. Huu ugeni wa makabila yakaja pale Madina wakiomba nini? Suluhu. Bwana mzee, sasa onekana mambo yashakuwa moto, tunaomba suluhu. Abubakari suluhu haikataliwi, lakini akawakhiarisha wachague baina harbin mujilia, wachague vita yenye kuangamiza, yani rudini muendelee na kuritadi kwenu, tupigane mpaka tuwaue, au mchague hitatin mukhzia, mchague nini? Udhalili wenye kufedhehesha. Kwa maana mkubali kurudi, lakini kuna nini? Kuna masharti tutawapatia sisi. Faqalu, wakasema ya khalifata rasulillah, amma alharbu almujliya, vita yenye kuangamiza, faqad arafna, si tushaijua hiyo vita, hiyo vita tuijua, wewe unapigwa na kufa. Qad arafna, hiyo tushaijua kabisa. Famal hitatu almukhziya, lakini ni upi huwa udhalili wenye kufedhehesha? Qala Abubakar akawaambia, tuukhadhu minkum, zitachukuliwa kwenu alhalqa. Halqa, angalia namba 2 hapo ameandika chini, halqa maana yake ni asilahu. Ni nini? Ni silaha. Walqurau, angalia namba 3, qurau nini? Namba 3 ameandika ni silaha. Wakila, imesemwa ismu ni jina, yajma'u alkhayla wa silaha, linalokusanya nini? Farasi na silaha. Lakini naam,
Ndio kwenye namba 3.
Namba 3 kwa namba 5 nini chapa za tofauti hapo. Turudini kwenye nini ya maneno. Halqa ni silaha, walqura'u ni wanyama, farasi, kwa sababu zamani ilikuwa farasi miongoni mwa silaha. Hatuwezi kufanya masafa ya kusafiri kama hatuna nini, vipando, farasi. Ndio maana wanasema kwa maneno gani yale, waladiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha. Waladiyati ni farasi, falmughirati ni farasi. Waladiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha, pia ni mughirati, pia ni farasi. Faatharna bihi naka. Sasa hii inaitwa ni hali, lakini zile mughirati muriyati zote ni farasi. Wanatajwa namna ya uvamizi wao kuonyesha kuwa farasi nao wana nafasi kubwa katika vita. Sasa hawa si wameritadi, si wamekuja kwamba wanataka warudi. Abubakar awaambia, chagueni kwa muendelee na unani wenu, si tuwashughulikia, au kwamba kama mtarudi silaha hizo mlizokuwa nazo mzilete, wanyama muwalete, mbaki nyinyi kama nyinyi. Ndio ile hitatun mukhzia, udhalili wenye kufedhehesha. Maana sasa kama mtabakia nyinyi hamna silaha, hamwezi kupigana. Kwa hiyo mchague hilo. Na zamani makabila kuyapokonya silaha ni jambo kubwa sana. Watu ambao wamezoea vita, yani tutakuja kuona maneno ya Khalid namna gani walivyokuwa wanafadhilisha vita. Khalid anasema usiku wa harusi na usiku wa vita, usiku wa vita ni mzuri kwake kuliko ule usiku ambao yanaenda kuoa. Unaweza hilo? Wewe ukisikia vita wewe atafuta chumba waingie. Kisha akawaambia wataturukuna aqwama, kisha mtawaacha watu wenu. Anawaambia wale viongozi, mtawaacha watu wenu, yattabiuna, waende wakachunge. Yattabiu asili yake ni kufuata, ndio maana ya yattabiu ni kufuata, lakini hapa anakusudia kuchunga. Adhnaba al-ibili, mikia ya nini? Ya ngamia.
Yani waende wakachunge ngamia. Yattabi'u, wakachunge. Kwa nini? Kwa sababu ukisema ittaba, amemfuata, maanake mfuataji si anakuwa nyuma. Kwa hiyo yattabi'una, waende wakachunge, maanake mchungaji anakuwa nyuma, wale waliochunga wanakuwa mbele. Kwa hiyo akawaambia Abubakar, awaambia muwaache hao watu wenu, wafuasi wenu au wanajeshi wenu tuwape kazi. Yattabi'una adhnaba al-ibil, waende wakachunge nini? Ngamia huko majangwani huko. Wameenda kuwa wachungaji majangwani, wahangaike na ngamia we wachunge. Hatta yuri Allahu khalifata nabiyihi, mpaka pale ambapo hatta yuri Allahu, mpaka atakapomuonyesha Allah khalifata nabiyihi, khalifa wa mtume wake, walmu'minina, na khalifa wa waumini, amran, atakapomuonyesha jambo, yaadhirunakum bihi, atawasamehe kwa jambo hilo, atawapa udhuru. Hatta yuri Allahu, mpaka atakapomuonyesha Allah khalifata nabii, khalifa wa mtume wake, walmu'minina, na khalifa wa waumini, amran, atakapomuonyesha jambo, yaadhirunakum bihi, waumini Waislamu watawapa nini? Watakupeni udhuru. Kwa nini? Kwa jambo hilo. Yani nyinyi nendeni mkachunge mbuzi kwanza, sisi mtuache kwanza hapa, yani tumwache Abubakar na waumini wake waishi wakae, huenda huko mbeleni Allah atawapa jambo, wataona sasa ni mabwana wametubia sasa, madamu muda wote huu hawajaleta ukorofi, tuwasamehe. Ndio makusudio yake. Watuaduna, na mtatoa, mtavirudisha, ma asabtum minna, vile mlivyovipata kwetu sisi, chochote mlichochukua kwetu sisi mtarudisha. Wala nuaddia, wala sisi hatutotoa, ma asabna minkum, tulichokipata kwenu nyinyi. Watuaduna, na mtatoa, ma asabtum minna, mlichokipata kwetu sisi. Wala nuaddi, wala sisi hatutotoa, ma asabna minkum, tulichokipata kutoka kwenu. Watashhaduna, na tena mshuhudilie, anna katlana fil janna, kuwa maiti wetu sisi wanakwenda wapi? Peponi. Wa anna katlakum fin nari, na wale maiti wenu watakwenda motoni, kwa sababu hawa waliritadi na walishapigwa. Kwa hiyo waliona kuwa tusiendelee kupigwa, bora tukaombe nini? Suluhu. Sasa hiyo suluhu ndio nakutana haya maneno kwenye vita, watu wanachukuliana vitu, naambia chochote mlichokichukua kwa tumrejeshe, na tulichochukua sisi haturejeshi. Na mjue kabisa maiti wetu waliokufa kwenye vita tuliopigana peponi, wa kwenu motoni. Haya ndio maneno aliyokuwa akiwaambia Abu Bakar. Hapa kwenye kitabu Al-Bidayatu wan Nihaya cha Ibn Kathir, hii riwaya hapa shekhe, kwa sababu kitabu kimekuja kwa mukhtasar, amefupisha maneno, amefupisha maneno. Maneno yanaendelea. Abubakari akawaambia wale watu, kwa sababu nyinyi wakati tunapigana na nyinyi kuna wanajeshi wetu mmewaua. Kwa hiyo wale wanajeshi ambao mmewaua itabidi mtoe fidia. Mtoe nini? Fidia. Ndio Umar akasema haya maneno, nikuja hapa mbele. Faqala Umar, Umar akasema amma qauluka, ama hiyo kauli yako, yani Umar anamkosoa Abubakari, amma qauluka, ama hiyo kauli yako, taduna katlana, kwa hawa watoe fidia kwa wale maiti wetu waliowaua. Amma qauluka, ama hiyo kauli yako, taduna katlana, kwa hawa watoe fidia kwa wale maiti wetu, sio sahihi. Sio nini? Si sahihi. Kwa nini? Asema fa inna katlana, kwa sababu wale maiti wetu, kutilu ala amri llahi, waliuliwa katika amri ya nani? Ya Allah, yani walikufa katika dini ya Allah, kwa ajili ya Allah.
La diyati lahum, hawana nini? Eh? Hawana fidia. Yani mfano kama leo Muislamu, ndio maana iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala anacheka kwa watu wawili. Watu hawa wawili wanauana, mmoja anamuua mwenzake, kisha wote wanakwenda peponi, wote wanakwenda peponi. Aliyeua anakwenda peponi na aliyeuliwa anakwenda peponi. Sasa masahaba na wanastaajabu, yani mtu amemuua mwenzake anaanzaje kwenda peponi? Maana ya maneno ni kuwa huyu aliyemuua mwenzake, huyu aliyeua alikuwa si Muislamu, kamuua Muislamu, kisha baadaye na yeye akasilimu akawa nani? Akawa Muislamu, akafa katika Uislamu, akawa ni katika watu wa peponi. Tumeelewana? Sasa je, huyu Muislamu aliyesilimu wakati si Muislamu alimuua Muislamu, je, baada ya kusilimu alipiziwe kisasi? Alipiziwe kisasi. Ndio haya maneno, kwa sababu hawa mabwana wamekuja kutafuta suluhu. Nani Umar amwambia Abubakar, maiti wetu waliouliwa wale hawahitaji kutolewa nini? Fidia, kwa sababu wale walikufa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna katlana, hakika maiti wetu, kutilu ala amri la, walikufa kwa ajili ya Allah, la diyati lahum.